Karibu ndani ya nukuu ya matumaini, asubuhi njema kabisa. Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu, amenilinda na pia nawe amekupa uwezo na nguvu za kufika uliko. Ni baraka tele zimekuwa zikituandama. Nukuu ya matumaini. Katika nukuu, enyi watoto watiini wazazi wenyu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Waheshimuni baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amri hii ni amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Naam, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Tunatamani kuishi duniani siku nyingi na siku za baraka tele. Tunatamani pia kuishi duniani kwa siku nyingi, siku za kuinuliwa mikononi mwa Mungu. Ndivyo nasema tuishi katika neema ya utiifu. Kutii ni kitu bora katika maisha ya kila siku. Kama mtoto wa siku kila siku, hata umri wako utakapokuwa umesonga, ikiwa wazazi wangali wapo, lazima wapate kuwatii siku zote. Upate heri, uishi siku nyingi, tena siku za baraka tena mno. Neema ya Mungu ikutoshe, maana katika misingi ya maombi na kutafuta Mungu, Bwana hutenda mema. Nataka kusema hivi, wengi wetu tunaishi kwa ajili ya maombi tuliyokuwa tunaombewa na bado tunaombewa mpaka leo na wazazi wetu. Haya maombi yanatulinda. Kila anapokuja adui akidhani atatupiga, maombi yanakuwa yanatuzingira, tunayoombewa na kila siku na tuliyoombewa kila wakati. Nayo inasema hivi, ishi maisha hayo ya heshima na kutunza heshima hiyo siku zote, na Mungu atazidi kubariki maisha yako. Maana katika nukuu tutasema heshima ni jambo la maana katika maisha ya kila siku. Enyi akina baba, enyi akina baba, waleeni watoto wenyu katika neema ya Mungu, msiwachokoze. Ni damu ya kila wakati. Siku zote ni Mungu awasaidie nyinyi kuwaishi na watoto wenyu katika kuishi maisha ya kuwalea, katika kuwatunza na kuwalea katika mwenendo upendezao Mungu. Na siku zote Bwana hatawacha kubariki wanao na kuwatenda mema siku zote, ili kila hatua atakayeikanyaga na popote watakapoenda kwa hatua ya miguu yao, watakuwa na kutana na baraka za Mungu ya vinywa vya maneno mazuri mlionena juu ya maisha yao. Enyi watumwa, katika habari za kazi, enyi watumwa watiini walio wa bwana zenyu katika kazi. Siku zote fanyeni kazi hiyo katika udu na moyo wa hofu na kufanya katika hali ya kuipenda. Siku zote katika huduma na maisha kila siku, mimi huwatia moyo ya kwamba ipende kazi unaifanya, ishi maisha ya kuipenda kazi hiyo, maana utakapoiwacha kuna atakayeifanya vizuri kuliko wewe, na kuna watu wanaitamani kazi hiyo kila kuchao. Basi uipatapo nafasi ya kuifanya kazi, ifanye ni kama kesho utaifanya tena, na bidii na moyo na kujisukuma, maana bidii ulionaye na moyo ulionao utaifanya kazi ile kuwa nzuri. Natamani ya kwamba hata utakapoondoka watu watasema huyu aliyekuwa hapa alikuwa mtu na alifanya kazi nzuri. Watatamani hata kurejea kwako. Nataka Bwana akusaidie katika hatua zako za kila siku, lakini kila siku ishi kwa heshima na heshima idumu katika maisha yako ya kila siku, na Bwana akusaidie. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, ukuwa na burudani, radio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Asante na karibu. 45 61 46 8, hiyo ni tin namba ya Radio Fortune Africa. Itumie tin namba hiyo kusimamia kituo hiki na itakuwa ni baraka sana unapoendelea kutuombea, na pia jambo la maana unaweza sema nasi kimsaada, kisadaka, maana pia hii ni ibada, tumeiweka ibada majira ya asubuhi kwa ajili ya baraka zako. Na asante na karibu. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu. Karibu sana na karibu tena.